Mheshimiwa Spika, serikali inashauri wadau wote wa sekta ya kilimo katika kukabiliana na hali ya ukame na kuchelewa kuanza kunyesha mvua za msimu wa 2022/2023 kutekeleza yafuatayo. Moja, wakulima waendelee kutumia mbinu bora na himilivu kwa ajili ya kilimo endelevu kinachohimili ukame na chenye ufanisi mkubwa, ikiwemo matumizi ya mbolea za mboji, samadi, kilimo cha mtandazo ambacho huimarisha uhifadhi wa maji na unyevunyevu kwenye udongo, lakini pia kupanda mbegu za mazao ya chakula yanayokomaa kwa muda mfupi na kutumia maji vizuri kwenye skimu za umwagiliaji. Mbili, maafisa ugani endeleeni kushirikiana na vituo vya utafiti vilivyopo kwenye maeneo yenu kwa lengo la kupata na kusambaza teknolojia za uzalishaji wa mazao shambani, lakini pia kufuatilia kwa karibu taarifa za mara kwa mara kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini ili kuwa na wigo mpana kuwashauri wakulima kuhusiana na hali ya hewa na aina ya kilimo kinachohitajika kwa wakati huo. Tatu, kuendelea kutoa huduma za ugani kwa kuzingatia mwongozo wa kilimo kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi, Climate Smart Agriculture Guideline 2017 kwa kilimo himilivu. Nne, tuendelee kutumia chakula kilichopo sasa kwa uangalifu mkubwa, kuhifadhi chakula cha kutosha katika ngazi ya familia na kuepuka matumizi mabaya ya chakula au yasiyokuwa ya lazima kama vile utengenezaji wa pombe na matumizi ya chakula katika sherehe zisizokuwa za lazima.